Zari The Bosslady anatambua mashabiki wake walivyoumizwa na usaliti aliofanyiwa na baba watoto wake Diamond Platnumz, ambaye Jumanne hii live kwenye radio alikiri kuwa amezaa na Hamisa Mobetto na kwa mara ya kwanza kumkubali mtoto huyo Abdul Latif au Dylan. Pamoja na kuonekana dhahiri kuwa Diamond bado ana mtihani mkubwa kuupata msamaha wake, Zari amechagua kutosononeka bali kuangalia mwanga katika yote yaliyotokea. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na hapa na kutafsiria kwa Kiswahili. Mimi ni mtu ambaye huamka mapema sana na wengi mnaweza kuona kwenye snap yangu. Mara nyingi huwa nakuwa macho saa 11 alfajiri. Tuanze siku hii kwa aina tofauti. Tunaweza. Mabibi na mabwana, nimewasikia vizuri na kwa sauti kubwa. Ushauri, mawazo, huruma, maumivu mnayoyasikia kwa niaba yangu, na yote kabisa ni usaliti niliofanyiwa. Lakini hebu tuangalie hili kwa upande chanya. Pindi mtu anapoamua kukusaliti, sio wewe kwanza, ni wao ndo hujikuta wamejichezea wenyewe wakati walidhani wanakuchezea. Hupaswi kamwe kujidharau. Usifikiri kuwa hauna thamani sababu ya makosa ya mtu mwingine, na usijilaumu kamwe. Lakini siku zote angalia jinsi ya kujiinua na kuendelea mbele. Kwa kusema hayo, birthday yangu inakaribia. Tuweke nguvu yote hii hasi nyuma yetu na tushukuru maisha. Unadhani itakuwa rahisi kwa Zari kumsamehe Diamond na mapenzi yao kurudi kama zamani? Kama ndiyo, angekufuata wewe na kukuomba ushauri wako, ungemshauri nini kwa yote yaliyotokea? Tupia komenti yako hapa chini na kumbuka kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo.